Unaangalia wapi? Dunia imeshakuwa na sasa utaangalia wapi? Utaangalia nani akusaidie, nani akuokoe, nani akutoe kwenye taka, kwenye shimo, nani akutoe mahali pa taabu, nani akutoe mahali pa mgogoro, nani akutoe mahali pa magonjwa, mahali pa misiba, mahali pa mateso, nani akutoe? Unamwangalia nani? Nani tegemeo? Nani kinga? Nani ngome ya kwako? Wapi unakimbilia? Sometimes tumevuruga makimbilio yetu, hatuoni makimbilio yetu. Nafikiri tukiwa wenyewe tuko salama sana. Labda unakimbilia akili zako, labda unaweza kuwa salama kwa akili za kwako. Kuna vingi vingi tumeviweka matumaini ya kwetu. Nani wa kumtazama? Andika, nimtazame nani? Nimtazame nani? Nimtazame nani? Umtazame nani saa hizi? Nataka ufahamu kitu muhimu. Because of time, nagusa tu hiki hapa kwa haraka. Nani umtazame? Kitabu kile cha Waebrania 12. Tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Listen to me now, mpaka pale. Imani yoyote ina mianzo na ina muasisi. Hello? Imani ina mianzo na ina muasisi. Na huyo muasisi na huyo mwenye mianzo ndiye mtakaye mtazama. Ndiye mnaweka matumaini yenu pale. Sasa ziko sababu za nani wa kuisikia na kuipokea imani aliyoileta. Hello? Hey. Naomba utambue hii vizuri kwa umakini. Ndio, kuna mwanzilishi wa imani. Kila imani ina mwanzilishi. So umadhubuti au uimara au uhakika wa hiyo imani inategemeana na mwanzilishi. Hello? Narudia tena. Ukweli, uhakika ama uhai. Imani bwana sio kitu kama kitu fulani hivi. Uhai wa imani unategemeana na mwenye kuanzisha. Tukimdadavua Yesu Kristo, tuliona wakati uliopita kwa madarasa yaliyotangulia, kama umepata neema ya kukutana nayo kwa njia ya YouTube kule au namna gani, au umekwepo hivi, ha? Tulijaribu kumtafiti Yesu ni nani? Fundi stadi. Amen. Mwanzo neno, tukamdadavua tukamwona huyu neno huyu ni Mungu huyu, lakini huyu neno huyu akafanyika mwili huyu, ndio tunamuita Yesu leo kwa sababu amebeba mwili. Yesu maana yake Mwokozi. Yehoshua Mwokozi, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Anawaokoa kwenye kitu gani? Kwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi, na Mungu kwetu sisi ni Mungu anayeokoa. Hello. Kwa hiyo ukimtafuti Yesu unakuta kwamba oh, ni neno huyu. Ukifuatilia neno utakuta oh, huyu neno huyu ni mwanzo huyu. Huyu mwanzo huyu ni Mungu huyu. Amen, amen. Sasa huyu ndio source, ndio mwanzilishi wa imani ambao leo unayo, yani umeamini Yesu Kristo ni Bwana. Wale wote ambao wameamini Kristo ni Bwana, Sio swala la dini. Yaani nilishakufundisha mara nyingi, dini weka kwenye kapu. Tunaongelea habari ya mkombozi hapa, Kristo. Neno Kristo maana yake ni mpako mafuta. Full stop. Yesu maana yake ni mwokozi. Kwa nini mpako mafuta? Amewekwa, amekuwa ordained, ametawazwa maalum kwa kazi maalum. Kazi gani maalum? Kumkomboa mwanadamu. Hiyo ndio kazi maalum ya upakwa mafuta wake. Unaelewa vizuri? So huyu ndio mwanzilishi. Ni muhimu kabisa kuchimbua kwa kina, kudadavua kwa kina, kumjua vizuri ni nani founder, ni nani mwanzilishi, nani mhubiri wa imani, ni nani chanzo cha imani ulio nayo. Sio tunabeba tu mzigo unakimbia nao, utakuozea pale njiani, utakufa nao hivi unaangalia. So kila imani ina mwanzilishi. Kuna watu, by the way, today, yani imani hii ambayo ni imani ya wokovu katika Yesu Kristo, watu wanafanya mchezo, yani hawaelewi elewi vizuri, yani wanaona simple. Please, tunapokuja kwa masuala ya imani kama hivi, lazima akili zikae vizuri. Hapatakiwi mzaha wala mchezo kwa imani ile pale. Amen, amen, amen. Na kama ni imani, imani yake strong. Kwa hiyo uhai wa imani, nguvu ya imani na uwezo wa imani unategemeana na mwanzilishi, inategemeana na founder, kwamba yeye ana uhai kiasi gani. Mungu yu hai milele na milele. Ha? Yesu yu hai milele na imani yake itakuwa mfu. Ha? Sasa muhimu kujua imani ni kitu hai, ni kitu mtu anatembelea, ni kitu kinaleta mambo, ni kitu kinaumba. Imani inaumba. Sasa kama ni mfu haiwezi kuumba. Aliyeanzisha yu hai. Jamani? Kwa hiyo hawezi kuanzisha kitu mfu. Chochote kinaanza na yeye lazima. Unajua ni hivi. Kwa nini wewe ni wa milele? No, yeah. Nimeongea hapo nyuma kidogo. Kwa nini wewe ni wa milele? Kimya tena huko duniani. Kwa nini wewe ni wa milele? Kwa sababu unatokana na aliye wa milele. That's why ni wa milele, hufi. Kama ni jehanamu ya moto, ushasema kwamba kule watakufa, kuna makaburi kule. Watateseka, watachomeka milele na ni nafsi isiyokufa. Kwa nini hufi? Kwa nini wa milele? Kwa hiyo ni adhabu ya milele. Kwa nini hufi? Kwa sababu wewe ni zao la aliye hai, ni zao la aliye wa milele. Kwa hiyo wa milele hawezi kutoa kitu kisicho cha milele. Amen, amen. Aha. Wa mwenye uhai hawezi kuleta kitu mfu. Uliona wapi wewe kitu mfu kinazaa? Kitu mfu kinatakiwa kuoza tu. Chenye uhai ndio kiweze kujigenerate, kiweze kuleta matokeo, kiweze kuonyesha uhai wake. So uhai wa imani, that's why lazima tutest imani. Lazima ujaribu imani yako. Unaelewa vizuri kwamba iko hai au imekufa. So hatuwezi beba tu kwa kuwa tuna imani tumerithishwa. Hapana, tungefanya udadafuzi. Nani unamtazama? Nani unamwangalia? Huyu aliyeanzisha imani, imani ni hai, tunamtazama yeye. Haleluya. Kwa hiyo una imani gani? Imani ni watoto wa Mungu mpo? Unayefuatilia pale upo? Ni imani gani umebeba? Umebeba kitu mfu, umebeba mzoga. Unajua sometimes utabeba mizoga kwenye akili za kwao. Wana imani yetu ni mzoga. Imani yako inafanya nini? Imani yako lazima ikufundishe, ikuelekeze. Imani kwa imani na kuongoza.
Amen. Imani inakuletea mambo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maanake imani inampa mtu kuishi. Sasa haiwezi kukupa kuishi kama yenyewe haishi. Kuna watu hapa lakini itakupaje kuishi? Utaishije kwa kitu kilichokufa? No. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo anaishi kwa kitu kilicho hai. Hello, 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 hello. Sasa mstari uko wapi? Nani wa kumtazama? Aha. Tukimtazama nani? Yesu mwenye nini? Mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Wewe unamwangalia nani? Kuna watu wanafanya makosa by the way. Wokovu ni wako wewe na aliyekuokoa. Nielewe vizuri, tuache ujinga sometimes. Kwamba oh, mimi niko jehanamu kwa sababu ya fulani. Ni mpumbavu wa kutosha, huna akili timamu kichwani. Umekosea mlango, umekosea njia, kichwani hazijatimia sawa sawa. Ukishakuwa matured, hey, unaanza kufanya vitu gani vya ajabu ajabu. Na kukua ni mara moja tu, kukua ni mara, hatuwezi chukua miaka 7, 10 unakuwa tu bado unanyonya tu, haiwezekani. Kukua ni mara moja. Unazaliwa leo, unakuwa leo katika imani. Umekaa vizuri? Oho, kuna shida hapa. Ambia pastor unaongea nini? Yes. Tusingesubiri watu. Hawa ukuaji unategemeana na mtu anathamini vipi? Anajali kwa sababu ana akili. Kuamini ni mara moja tu. Amen. Ndio maana unaposikia injili usifanye moyo kwa mgumu. Sasa hiyo umesikia, umeelewa vizuri, umeshajua, amua haraka. Unazaliwa mara moja tu. Baada ya hapo si una akili, unaelewa, kaa darasani, fahamu, fuatilia kwa bidii, anza kukua kuanzia pale. Sasa shida ni kwamba watu hawana bidii baada ya kuokoka kwao, hawana bidii ya kukaa kwenye wokovu na kukua, wanabakia kuwa wachanga na wanadumaa. Walio wengi wamedumaa, wamekuwa doubtful because of mambo ya Mungu yanatakiwa achukuliwe very seriously. Amen, amen. Mtu asije akajiweka kiasara hasara akafikiri kwa no. So yuko tunayemtazama. Unamtazama nani? Unamwangalia nani? Unaangalia upande gani? Tunaposhughulika masuala ya imani, hii ni imani hai, ni imani yenye nguvu, ni imani yenye ushindi. Amen, amen. Kwa hiyo tumeipokea hii imani, yeye mwenye tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo ameanzisha, akaileta, tukaipokea imani. Haleluya. Amen, amen. Imani ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Kimeletwa duniani kupitia neno, yani Yesu Kristo kwa kufanyika mwili. Neno kwa kufanyika mwili ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tukamwamini, tukaamini kazi yake. Imani hii inatuongoza nini? Imani hii inatuongoza kusamehewa dhambi zetu. Mzigo ambao ulikuwa tumeubeba, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Jamani, tunahesabiwa haki, maana tunasamehewa. Ni imani inayotoa msamaha, ina uhai wa kufuta dhambi, ina uhai wa kuondoa madoadoa yote ya dhambi. Amen, amen. So lazima uangalie imani hiyo. Nimesema uwezo wa imani ni nani anahusika? Nani mwanzilishi? Uhai wa imani, nguvu yake, uwezo wake. Tungeangalia founder. Ndio. Nani founder? Imani imekuja nani ameanzisha? Kuna imani zimeanzishwa na mapepo, zimeanzishwa na majini, zimeanzishwa na miungu. Napoamini matambiko ni imani, sio? Nani founder? Nani ameanzisha? Inakupeleka wapi? Imani ni kiongozi. Inakupeleka wapi? Inakufikisha wapi?
Imani inakupeleka wapi? Imani hii inatupatanisha na Mungu. Imani hii inatupeleka mbinguni. Imani hii inatufikisha kwenye uzima wa milele. Imani inamchukua mtu kumpeleka mahali. Haya, unaenda wapi na imani yako? Umepanda, unaenda wapi na imani? Imani inakufikisha mahali, ikutoe mahali kupeleke mahali, ikutoe chini ikuweke juu, ikutoe mahali pa jehanamu ikupeleke mbinguni. Imani, uwezo, umahiri na utendaji wa imani unategemeana na nani mwanzilishi wa imani hiyo hapo. Leo kuna imani mingi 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 chini ya jua. Hakuna imani inayoweza kutoboa mbingu ikakupeleka mbinguni isipokuwa ni katika Yesu Kristo peke yake. Mshangilia Yesu vizuri. Ya imani yako. Napoongea imani hapo tofauti na imani yote ya ajabu ajabu hapa. Hii ni imani kipaumbele kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akasema nini? Mimi ndimi njia, kweli na mtu haji kwa Baba yangu mbinguni ila kwa njia ya yeye. Ndio founder wa imani. Kwa hiyo ukimtazama yeye mwanzishi wa imani, unamwamini Yesu Kristo ni njia hiyo. Ya imani, amen. Kwa hiyo hakuna imani yoyote, ziko nyingi, zote zitawafikisha watu kwenye hewani hewani hapo na kuacha mtaani wakiwa wanashangaa shangaa, wameachwa hapo na mchuzi mmoja, hawafiki popote. Ni imani moja tu ikupeleka mbinguni. Amen, amen. Imani moja tukipeleka katika uzima wa milele. Umeelewa vizuri? Lakini nasema imani moja ikupeleka katika uzima wa. So make sure unakuwa makini. Ndio. Majira mapya ya mwezi wa 11. So hapa kujengwe vizuri masuala ya imani. Amani, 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 amani. Usiendelee kubeba takataka uliobeba miaka yote. Takusumbua hapa. Na imani yako iwe thabiti. Ulegevu legevu imani usingetakiwa. Kama uko kwenye imani hii inayokupeleka mbinguni, uwe imani yako ianze kuwa strong. Hapo vipi? Hapo. Ha? Ah. Duniani kila siku nikija huku na matatizo huku. Ulimwengu ukoje huku? Mimi sielewi. Nashangaa wanadamu duniani. Oh. Hey. Mshangilie Yesu Mwokozi anayetuokoa jameni. Yatosha tu tumwimbie Bwana Yesu wimbo wa shangwe. Amen, amen. Nilikuwa nasemaje vile? Oh. Nimewacha njiani. Ni imani ya aina gani? Kama imani yako ilikuwa legevu legevu, please nikwambie tu vizuri, maana kuna tatizo linakuja. Listen. Ukisita sita katika imani, ha? Mashaka, si ndio eh? Naamini kama sielewi hii, yani you are not serious with, huna umakini na unajaribu. Unajua sometimes watu wamechukulia imani kama vile dini eh? Kama dini, kama vile dhehebu fulani. Kwa hiyo unakwenda kwa ibada kwa sababu yani kama tu yani so ikitokea hivi yani umechukua imani kama so. Ukisita sita, mimi Mungu siko radhi na mtu huyo. Kwa imani yoyote yenye kauli isiyo strong isingefaa. Fanya imara imani yako kwake Yesu. Umeelewa vizuri? Ulegevu legevu. Mwezi wa 11 huu hapa. We need strong faith. Imani imara yenye misingi katika Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na imani hii ina nguvu, inahamisha milima, inang'oa, inaumba. Amen, amen. Imani haiogopi, imani hii ina ujasiri. Imeeleweka vizuri? Imani hii imejitosheleza.
Ni nani wanayo hiyo imani? Tukiwaangalia miongoni mwa watu wa Mungu sasa, wengi wanakuwa chovu chovu, Yesu huyu hivyo hivyo tu, anamwamini amini, anaweza weza. Wajinga kama wale pale wanataka kwenda ulimwengu upi wa kushinda? Kama ndio kanisa hivyo, changamka, weka mambo yako sawa vizuri. Mimi nakuza vizuri. Oh, mambo yanaenda kwa imani tu, kwa imani tu, kwa imani. Kwa imani gani? Unaongea imani ipi? Unaongelea kitu gani? Ukitazama mwenyewe imani yako inalegalega hivi, nati zimelegea kabisa, inayumba yumba hivi, haiwezi kwenda popote, yani haiwezi. So wewe unataka kusema unaweza kushinda? Kwa imani walifumba makano ya simba, kwa imani walizima makali ya moto, kwa imani hivi tunasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na kuendelea kule. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani mambo makubwa. Imani hii itutendee mambo makubwa. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya ulinzi. Uko wapi? Sasa watu wanacheza na imani, hawajajua vyanzo vya imani vimeanzia wapi. Neno la Mungu ni moto. Amen. Neno la Mungu ni upanga, si ni kweli? Neno la Mungu dunia yote ikaumbwa kwa neno la Bwana. Amen. Halafu imani chanzo chake nini? Kusikia nini? Neno ambao ni moto, yeah? Ambao ni upanga, ambao linaumba, ndio imani inatokea huko. Kwa imani hii ni moto, kama kule inakotokea ni wapi? Hii product mpaka inakufikia wewe unaipokea inatokea wapi? Neno lake ni moto, inazaliwa na ndani yako kusikia neno la Mungu ambao ni moto, ambao ni upanga. Sio nafikiri tunapokea kitu chenye nguvu. Vyanzo vya imani hii ni wapi, ni nani? Lazima tujue source, ndio tuweze kujua uthamani na nguvu na uwezo wa hii imani. Sasa leo tunakuwa watu wa ajabu ajabu, isingefaa vile. Mwezi wa 11, please rekebisha mifumo na taratibu za imani yako sawa sawa, kwa sababu leo Mungu akitaka kuona watu wa imani, kuna mambo yatendeke hapa, kuna mambo yafanyike hapa. Mkiwa na imani kiasi cha punje kama vile ya mchicha kadogo, unaweza kuambia mlima huu ung'oka hapa, nao ukasikia ukang'oka. Imani hii inahamisha milima, imani hii inavunja vunja. Hii imani ni ya namna gani? Nani anayo imani? Nani anayo imani? Nikitafuta imani unaweza tukaikosa. Tukawa tuna nini sasa? Tuna nini? Tuna imani ukiisaka unaweza kuikosa. Tumulike tochi imani kama hii, utakuta tu wana si alama, si wana kitu gani, si kamekaa, yani sio imani in such. Wana msimko. Utakuta tu wana msimko tu, wana mihemko tu, wana dini tu, wana dhehebu tu, wana mfumo tu fulani, lakini imani haipo. Maana ingekuwepo mambo yakitendeka. Watu wanashangaa, hey, inakuwa mambo kama haya. Yes, nikitafsiri imani naona hata hivyo ni mambo madogo sana mbele ya imani. Amen. Mpo? Lakini imani umeikadiria nguvu zake vipi? Tukimtazama yeye. Haleluya. Aha, kwa ajili ya furaha, ambaye kwa ajili ya furaha. Amen, amen. Aha, kwa ajili ya furaha, ndio, kwa ajili ya furaha, naam, iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Kwa ajili ya furaha, alipokuwa anaangalia furaha iliyoko mbele yake, maana yake hapa naye alikuwa katika akitembea katika imani. Amen. Yeah. Kwa sababu furaha iko mbele, halafu hapa kati pana msalaba. Lakini akiangalia kitakachotokea baada ya huu msalaba, baada ya hii hali ngumu, baada ya mazingira haya ya tabu, kitakachotokea pale mbele. Kwa hiyo aliingia kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akastahimili, ni aibu kwamba fedheha kubwa hii, lakini anaamini kuna kitu kinakwenda kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hiyo kwa furaha, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele, ile furaha ile pale, furaha ile pale lazima niipate, lakini ninapita wapi hapa? Nina imani. Kwa hiyo anapita hapo kwenye aibu ya msalaba, aibu ya msalaba na kusema aibu ya msalaba na kuidharau aibu, naye sasa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo tunamtazama aliye mwanzilishi, yu hai leo, imani yake iko hai. Ndio maana tungehitaji kuona utendaji kazi wa imani katika maisha ya kwetu. Imani hii haizuiliwi na umbali. Amen, amen. Ina nguvu ya kutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani hii ina uwezo. Unajua kuna wengine walipokuwa tu wana imani tu wanakuja kuponywa hivi. Yesu akaambia imani yako imekuponya. Yaani very simple. Unaniamini mimi? Yes. Yesu nataka kupona. Ambia kwa hiyo huyu ananiamini. Kwa hiyo nimeona imani yako. Yesu akacheck, kuna imani. Na imani yako uponywe, upokee sawa sawa na imani yako. Imani ina nguvu ya kutengeneza miujiza kwenye maisha yako. Ukiwa na imani na kitu kikubwa kwenye maisha yako. Sometimes watu elewi habari. Ona tu, oh, Yesu, Yesu. Imani tofauti na imani, hailinganishwi na imani ya dini yoyote duniani. Imeeleweka vizuri? Nani wa kumtazama? Tunamtazama aliye mwanzilishi wa imani, yule ambaye ametupatia imani, tunamtazama yeye. Ndio maana nilipo mimi na ninyi mtakuwepo. Haleluya. Kwa nini imani inawaleta? Kwa sababu mmeniamini, mmefuatana na mimi, mmeshikamana na mimi. Kwa hiyo nilipo mimi na ninyi mtakuwepo. Imani ikupeleke mahali. Tunamtazama Kristo. Haleluya. Imani ina mwanzilishi. Imani hii haifi. Unakufa wewe, imani iko hai. Kwa sababu hii imani hainaga mjadala, hii imani hii imeshinda kifo. Imani hii imeshinda mauti. Imani hii ndani yake haina kifo. Kama ingekuwa ina kifo hii, manake hata yeye aliyeisha pia angekuwa amekufa, unajua. Halo. Ndio maana wewe ukiamini leo, mwili ndio unaokufa, wewe mwenyewe ufi, unakuwa na uzima wa milele. Kwani hii ni imani inayoleta uzima, ni imani isiyokufa. Oh, imani imekufa. Ziko zinazokufa kule, sio hii hapa. Hii imani haifi. Umesikia vizuri? Kama ulikuwa katika imani ukaporomoka, ni wewe poromoka, imani haijafa. Maana yake wewe umeachana na imani. Inakaa kwa wengine wanakuwa na uzima. Then wewe unakaa na ufu. Imani hii haifi. Umesikia vizuri? Imani, tunayo imani isiyokufa. Lakini twende tuangalie imani zingine zote ni imani zinazokufa. Tunaweza kutumia kwa imani hii tukaua imani zingine za kishetani katika jina la Yesu. Ndio hivyo tu. Kwa nini imani yetu ina nguvu ya kuharibu imani zingine? Amen. Kila imani inajaribu kupingana na imani ya kwetu, imani hii ina nguvu kuliko imani zile pale. Kwa hiyo unakuwa mwoga. Kwa hiyo unakuwa na hofu. Watu hawaja beba ipasavyo imani hii ili kuwaletea matunda katika maisha ya kwao. Ukitambua vema imani hii haifi, imani hii inashughulikia na chochote kitakachosimama kinyume na imani, imani huwa haishindwi. Angalia wakati wa Farao, walishindana, hawakuweza kushindana na hiyo imani. Amen. Hekima yoyote itakayokuja na hii ikuje, haiwezi kushindana na hii imani. Haleluya, haleluya. Wakati wa Stefano hawakuweza kushindana na Stefano kwa hekima aliyokuwa nayo katika imani. Ni imani isiyofeli, ni imani iliyo juu, ni imani isiyo chini. Imani hii haiko kaburini, imani hii imeshinda kaburi. Mshangilie Mungu Mwenyezi aliye hai. Na ndio maana Yesu akasema, yeyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa na uzima wa milele tunao. Ni kwa sababu ya hiyo imani. Imani hii haifi, imani hii inafufua. Haleluya. Yesu anaingia hapa kwenye mji wa kina Martha. Martha analia, oh, hey, anaambia sikiza wewe, atafuka. Ah, unajua, anambia si nilikwambia atafuka? Si unaamini? Unaamini? Ndio naamini siku ya mwisho. Ah, we. Ni sawa. Nao. Sasa hivi nimekwambia ukiamini, imani hii inafufua. Mfu yuko wapi afufuke kwa jina la Yesu? Kwa imani hii hapa. Ni imani inayotoa watu katika mauti. Ni nini kina disturb haya mambo yafanyike kwa imani? Haleluya, haleluya. Tunaimba yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Mkiwa na imani kama namna hii, hakutakuwako na jambo lisilowezekana. Watu wamekaa kimya hapa. Hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Ni imani inayoweza. Kwa nini? Mwanzilishi wetu anaweza. Ziko imani za waanzilishi wengine walishakufaga na walipofia hapo, na zimefia hapo, hazina uwezo wowote wa kumpeleka mtu, hazina uwezo hata wa kumnyanyua, kumfufua hapo, hatoki hapo chini, hatoki. Imani yetu ina nguvu. Haleluya. Haitakuacha katika kaburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haitakuacha katika mauti. Amen, amen. Haitakuacha katika shida. Haleluya. Anasema haitakuacha katika tabu. Haleluya. Imani hii itakuvusha mahali na kukupeleka mahali katika jina la Yesu. Hakuna kufeli mahali fulani. Unafeli vipi? Imani hii inafaulisha. Imani hii haifelishi watu. Sijawahi kuona. So ni muhimu kuweka sawa imani ulio nayo sasa hivi. Kama unamwamini Kristo, good. Kama umechanganya madubu, Bwana anza upya. Unanisikia vizuri? Baba Mungu, mimi sikuwa na imani kabisa, nimekuwa mkorofi tu. Nisaidie nianze upya kabisa imani. Nianze, yani nataka kuanza upya, nataka nipate fresh mzima mzima hii hapa. Haleluya. Kuna mambo hapa. Watu wa Mungu tunakwenda wapi hivi? Kuna mahali tuende. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna mahali naenda. Mshangilie Bwana kwa kuna mahali naenda. There is somewhere we are going. Ninakuambia ukweli kwa sababu ninaona mambo hapa kutokea. So, Mathayo sura ya 11:29. Yaani hata kukosekane mwanadamu yoyote duniani, ninaye wa kumwangalia. Ninaye wa kumwangalia ambaye anawiana na imani. Hello? Unayemtazama lazima awe anawiana na imani. Huyo ndio utapeleka maombi yako kwa mujibu wa hiyo imani ya kwake. Utafanya ibada kwa mujibu wa taratibu za imani ya hiyo na huyo. Leo imani hii haijafahamika na kutambulika kwa wengi duniani. Yamkini watu wa Mungu kwa uchache na kwa udogo, Yesu ameleta kitu cha thamani kubwa duniani. Lakini nani akipokee? Nani akikubali? Jitieni nira yangu, mjifunze, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha ungeipata wapi? Nafsi yako ingepata raha kupitia wapi? Jitie nira yangu mjifunze kwangu. Haleluya. Kujitia nira maana yake ni kufungiwa pamoja naye, ni kushikamanishwa pamoja na Kristo. Kufungiwa, jitie nira yangu, jiingize kwenye kifungo, jiingize kwenye sheria yake, jiingize kwenye imani yake. Amen. Jiingize, mwamini yeye aniaminie mimi, hatakaa gizani. Haleluya. Bali atakuwa amepita kutoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Imani inakutoa kwenye mauti hii na kukuingiza uzimani. Kwa hiyo tukimtazama yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu, mwenye kuanzisha imani, na tukaipata hii imani na tukaikamata hii imani. Kwa hiyo tunajitia, tunajiunganisha naye. Ninakualika kujiunganisha na Yesu Kristo. Amen, amen, amen. So halafu mjifunze, yuko ambaye unapaswa kujifunza kwake. Kama hakuna somo zuri kwa mwanadamu yeyote duniani, Yesu je? Kama umekosa mfano mzuri duniani, yuko aliye mfano mzuri. Amen. Hapa kusisikike, oh, nimeanguka kwa sababu ya fulani. Yaani wewe kichwa chako kipumbavu vya kutosha. Nakwambia kweli, kwa sababu kumekuwa na ujinga ambao watu wanaweza wakauzungumza. Yaani huwa inasemekana ni ujinga. Ni ujinga. Halo, halo, halo. Ni tatizo. Ni kweli wewe uliyekwisha kuijua neema ya Mungu vizuri, hupaswi kuwa sababu ya mtoto mchanga kiimani kufeli. Sawa? Hupaswi kuwa nini? Ukijitengenezea kuwa sababu, kuna ole. Ni afadhali huyo mtu afungiwe jiwe la kusagia, jiwe mzito, akatumbukizwe baharini kwa kosa la kumkosesha mtoto. Sio mtu mzima, mtoto. Mtoto. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Usilete ujinga kafanya makosa na wale pale. Kwa mifano na mwenendo, maneno na tabia, mtoto mdogo amezaliwa hatakiwi kujifunza mambo yasiyofaa. Anatakiwa aelewe, akuzwe na wewe unayefahamu na wewe unayeelewa. Maana wewe ambaye unaelewa uzuri wa imani na madhara ya kukosa imani. Hii hapa. Akue katika imani, akue, akuzwe, akue, akue vema, akue, akue vizuri. Unaeleweka vizuri? So kwa mtu kama wewe umechelewa wapi? Ulitakiwa utamani maziwa ya akili, ukue katika imani. Ha? Hello? Unajua maandiko yanahukumu hivi. Oh, nimeghadhibika, nimekwazika. Watu wanakwazikaga eh? Na watu wanakwazana eh? Yesu akasema nini? Makwazo hayana budi, lakini ole wake. Ni makwazo namna gani? Makwazo ya imani. Unamkwaza katika imani na ole wake anayesababisha nini? Hayana budi kuja. Yes, yanakuja.
Lakini kusiweko na mwenye kumsababisha mtu. Yaje kivyake vyake hivyo, lakini usiwepo wewe utakayesababisha kwazo. Hayana budi kuja. It's okay. Lakini bado maandiko yanahukumu hivi. Hasira. Makwazo yanaleta hasira, ghadhabu na maamuzi mabaya. Wanaoijua sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Hayana budi kuja, lakini yakutane na sheria ya Bwana. Haleluya. Kwako makwazo yakutana na sheria ya Bwana yanafeli. Lakini mpaka nimekwazika, maana yake hayajakutana sheria ya Bwana ndani yako, ni mfu. Oh, nimekwazika sana. Aha. Kwa hiyo hasira hukaa kifuani pa mpumbavu. Na hasira zako mpumbavu. Eh? Yote. Au nimekasirika sana, mwambie tu wewe ni mpumbavu sana. Unaniendeleza? Ni sahihi. Ni mpumbavu. Una hasira? Nina hasira sana, kwa hiyo nimeghadhibika. So, pote la kwa pote. Maamuzi ya mpumbavu. Maamuzi ya mjinga huyo hapa. Hivyo kuna wapumbavu wengi. Sasa usiwe miongoni mwa wapumbavu. Usikie vizuri. Kuna wapumbavu? Kuna wapumbavu. Na ukaambia kuna wapumbavu. Oh, ameniuzi, nimekasirika. Unajua mimi. Wapumbavu kweli kweli, wapumbavu sasa. Sasa wewe unakutizama. Hapa. Baba mpaka kuja kuondoka au shughuli. Sio mpumbavu. Eh? Sio mpumbavu. Ni ngumu. Makwazo yakija, hiyo sheria ya Bwana hakuna la kuwakwaza, hakuna la lolote lile. Uje utukanwe, uzomewe, usemwe mbaya, hakuna la kuku. Inakuwaje? Hawa watu hawana sheria ya Bwana. Hawana sheria ya Bwana inayowaongoza kuzima upumbavu usiingie kwao. So wanakuwa wapumbavu. Sema katika jina la Yesu, hakuna la kunikwaza. Hakuna la kunikwaza. Uwe salama kia namna ile. Lazima ili usiwe mpumbavu lazima ukubali. Vinginevyo hata ungejiita una akili, hiyo unajiita wewe, sheria inakuwa ni mpumbavu. Mpumbavu tu. Hakuna namna nyingine. Halo? Sheria ya Bwana iko wapi? Ole wake anayesababisha mtu mmoja kukwazika, mtoto kukwazika, mtoto kuanza na kuchoka njiani kwa sababu amekosa masustainers wa kumuimarisha. Ole wa mwenye kusababisha. Hayana budi kuja, lakini yanapokuja yanakutana na watu wenye sheria. Ni kama tumajaribu wanapita pale. Amen, amen. Yanafanya kuwa imara zaidi. Yaani yanakuja kama kuwanoa wale wanaojua sheria ya Bwana. Amen. Hamna la kuwakwaza. Wana bibi hapa. Kwa hiyo unakuta yanakuja, lakini lazima yaje ili kuwafanya imara watu wa sheria ya Bwana. Upinzani lazima uje. Lakini sasa ole wa atakayesimama kuacha shetani alete kama yeye, wewe usiwe mbebaji wa mambo yake. Amen, amen. Wewe usiwe mwashaji moto wake. Acha washe mwenyewe, alete mambo yake mwenyewe, yatakutana na watu wa sheria ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hawatakwazika kwa namna yote ile, watakuwa salama, hayatawafanya chochote, watavuka pale. Lakini wewe usije ukabeba Ukawa kibaraka, ukawa wakala. Ole wake atakayekuwa wakala. Hello. So tunamtazama Yesu. Number 2, tunajifunza kwake. Amen. Mwezi wa 11 tunamtazama mwanzilishi wa imani. Jicho letu lisichoke kumwangalia. Tunamwangalia yeye aliye mwanzilishi wa imani kwa sababu anawiana na imani. Nilicho nacho kinanifanya niinue macho kumwelekea. Amen, amen. Kwa kuwa ninamwamini yeye, macho yangu yatakuwa kwake yeye naye muamini. Kwa hiyo tukimtazama yeye, yeye ndio kielelezo cha kwako. Alipoanza sema alistahimili mauti ya msalaba, tena si hivyo tu, bali aliidharau ile aibu. Bani ambia aibu, ambia hii ni kitu gani? Hii ni kitu kidogo, aibu tu. Akaidharau aibu, akauingia msalaba apate aibu, ili mtu mmoja akombolewe kupitia aibu aliyoiingia. Mtu mmoja aamini aokolewe, mtu mmoja aponywe. Yesu anaitengeneza imani yenye nguvu kwa njia ya mapito magumu. Imani ilikuwa tested. Hello? Ilipitishwa kwenye mazingira magumu, akavuka. Hello? Yes. Imani hii sio kitu kamoja tu. Imani hii imekuwa tested, imejaribiwa. Ni very strong. Tunapopokea imani, anatupa imani, tumepewa kitu chenye nguvu. Na huku ndiko kushinda, ushindako ulimwengu. Yaani hiyo imani hii itafanya, oh, ulimwengu umenishinda. Una imani? Hey, gani? Tunayo imani yenye kushinda ulimwengu na tamaa zake. Oh, nimefeli, mambo ni magumu sana dunia hii. Sema katika jina la Yesu, huu ujinga wa ibilisi hautakaa kwangu tena. Tunamtazama yeye aliyeshinda. Sema mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Ndiyo. Sasa hapa imani yetu inashinda. Kwa hiyo Yesu na imani tuliyoipokea. Maandiko yanasema nini? Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu na kinafanya nini? Umezaliwa, mmeokolewa kwa imani. Kila amwaminie yeye, alipewa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa kila kilichozaliwa na Mungu, unazaliwa mara ya pili kwa imani. So huushinda ulimwengu. Mambo haya ni mepesi mepesi hivi, lakini ulimwengu huo hapo una mambo yake kibao. Ulimwengu na migogoro, ulimwengu na mambo yake. Wadada hawa, wakaka hawa, wababa na wamama wanafeli hivi na hivi, ulimwengu umekuwa mgumu kwao hivi. Ulimwengu ukushinde wewe uliye na imani, au wewe ushinde ulimwengu? Kwa hiyo kuna mashindano eti. Ulimwengu unataka ukushinde wewe, kwa hiyo sasa na huku ndiko kushinda sasa, kuushindako ulimwengu. Hiyo nini? Imani. Imani inategemeana na mwanzilishi. Mwanzilishi ameshinda. Sawa? Anasemaje? Mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mta. Kwa nini? Imani, kwa kuwa mmeniamini. Kwa hiyo niangalieni mimi mwanzilishi, jifunzeni kwangu mimi. Amen. Mwanzilishi, jitieni nira yangu, ingieni kwenye imani yangu, fungamana mimi, niaminini mimi, alafu mjifunze kwangu. Haleluya. Mimi nimeshinda ulimwengu na ninyi pia mtashinda kwa sababu mmeniamini. Sasa leo Kuna vijimani vya ajabu ajabu vinawachosha, vinawakimbiza mchaka mchaka. Tuna imani inayokula na kushinda imani zingine zote. Yesu ashangilie hapa vizuri. Yesu ashangilie vizuri kila upande kwa jina la Yesu. Tuna imani inayoshinda imani zingine. Hii ni imani inayoshinda ulimwengu. Tunaposema ulimwengu ni jumla ya anasa, cosmos. Anasa, dhambi, maovu na yote yaliyomo ndani ya ulimwengu. Tunashinda. Imani inaweza kudadavua, kukimbizana. Jina Bwana libarikiwe sana. Na mambo yanayotaka kuja kukuataka. Leo unafeli, umepinduka, na sisi imekuwa hizi mara wokovu wanasema una wokovu wa kifafa. Ati hii kifafa tunapeleka wapi? Wokovu muokozi wake ni nani? Wokovu wa kifafa ni nani alikufa msalabani kwa ajili ya wokovu? Ni nani alikufa pote kwa ajili ya wokovu wa kifafa? Sio pumbavu tu wao wana. Yaani Yesu amekuwa msalabani alafu alikupa wokovu wa kifafa. Una akili timamu duniani. Kabisa naambia ana wokovu wa kifafa yule pale. Tumvumilie tu hivyo hivyo. Pumbavu sana mtu kama yule pale. Leo umehai, kesho umekufa. Ni mambo ya dunia. Huyu kweli amezaliwa na Mungu. Huyu kweli ana imani. Ana imani huyu. Shangaza tena wapendwa wa Mungu. Oh, nimezimika kwanza. Umezimika yeye. Nitawaka baadaye. Kwa Yesu yupi? Yesu namtumikia mimi. Uzimike lazima. Usiwakie hapa tena ukawakie kwingine kama unataka kuwaka. Hapa mimi tumeshaachana hivi. Kuna mahali pa kwenda kuwakia. By the way, nataka watu strong, nataka watu ambao wameamua strong. Yaani kuna unajua sina neema hiyo ya wanaowaka na kuzimika. Kwa hiyo samani kwa kipindi tunachoanza sasa hivi na kuendelea mbele, ukinyoka kisha umenyoka, na wewe unayefuatilia kule hivyo hivyo, usilete mambo ya kifafa, wokovu wa kifafa. Akili gani unatoa hizo kutoa wapi? Nani akufundisha ujinga kama ule pale kifafa? Nani alikuwa sadaka ya wokovu wa kifafa? Damu ya kifafa hiyo itakuwa Yesu Kristo. Hakikisha unashinda ulimwengu. Amen, amen. Unashinda madhambi ya kila aina. Jina Bwana libarikiwe sana. Unashinda machafu yote, hata kuja kwa design za design. Kanisa halipaswi kumezwa na dunia, lenyewe limezaliwa na Mungu, linashinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa nini? Tumezaliwa kwa imani. Yeye ameshinda. Inakuwaje kanisa eti nimeshindwa, eti si mambo yamezidi, mambo ni mengi sana, nimeshindwa kuabudu? Una akili timamu? Kuna watu kuwasikiza hivi unachoka, naambia hawa hivi hawa ndio wanakwenda mbinguni. Tunaenda mbinguni, tunaenda, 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 tunaenda. Kifafa kama hicho. Mwendo mbingu inapokata ni kifafa. Kifafa kinaponywa kuja kwenye imani, kinaondoka kifafa. Amen, amen. Hakiwezi kudumu chochote kilicho kinyonge kwenye hii imani. Amen. Kinyonge kinatiwa nguvu, kinakuwa imara. Alikuwa ndio sasa hivi alipoingia kwenye hii neema, kwenye hii imani, amekuwa very strong. Lakini sio kinyonge kinakaa mule, kinaota humo, kinakuwa humo, kinasimama humo, kinaoka tena. Kila kilicho, naomba andiko, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Amen, amen. Na huku ndiko kushinda nini? Kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kwa hiyo imani yetu ina nguvu ya kuushinda ulimwengu. Anasa zote, tamaa, zinaambia, oh, tamaa za ujanani, sijui mambo maji ya moto ujana, si bwana jana. Sasa tutaangalia na kuona vizuri.
Kama wamezaliwa na Mungu. Tamaa za aina zote, majaribu ya aina zote, mikiki mikiki ya aina yote, kwa hii imani tunashinda mikiki mikiki hiyo. Mwezi wa 11, mwezi wa 10 na siniletee mambo ya kuleta watu washinde hapa. Imani iliyo hai inatenda kazi. Imani mfu haifanyi kazi. Kanisa la Bwana linatakiwa kuwa na imani iliyo hai. Kutakuwa na uhai wa mambo kutendeka katika nyumba ya Bwana. Imani hii itafanya mambo makubwa, wafu watafufuka, wagonjwa watapona, miujiza ya kutosha, mambo ya ajabu kutukia. Amen, amen. Tunatembea na bidhaa yenye nguvu nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatembea na bidhaa inayofungua, inayofufua, inayobariki, inayoshinda ulimwengu. Hakuna chochote cha kulishinda kanisa. Hata kama kuzimu na milango yake ni iko stadi sana kutengeneza makombora na majaribu, imeandikwa malango ya kuzimu hayatalishinda. Limejengwa katika msingi wa imani yenye kushinda. Tukimtazama yeye aliye mwanzilishi. Pingeni shetani naye atawakimbia. Tena mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Hawezi kaa mbele yetu namna hii. Sema kwa jina la Yesu, shetani. Oh, ibilisi ameinuka, ameniinukia. Kwa hiyo naambia basi alimianeni sasa, kama amekuinukia wewe si rafiki yako wewe. Simple tu. Hai, mkiwa thabiti katika imani, uthabiti wa imani utamtupa ibilisi nje. Uthabiti wa imani utaangusha milima. Uthabiti wa imani utang'oa yaliyopandwa. Uthabiti wa imani utafukuza mauti. Uthabiti wa imani utaumba mazingira mapya ya maisha. Mshangilie Mwokozi aliye hai. Mwezi wa 11. Simama. Bwana akubariki sana ambaye unafuatilia mafundisho haya live popote pale ulipo. Bwana akubariki. Bila shaka unapata kitu cha maana katika maisha yako siku ya leo. Ni mianzo mipya ya majira mapya ya mwezi wa 11 kwa mujibu wa kalenda ya Gregory calendar. So tungehitaji kuona imani, kanisa liinuke kwa haraka, wala sio kesho, sio baadaye, ni just now. Hallelujah. Yaani ni mambo ya haraka. Imani iko wapi? Imani haipo je? Imani ipo, iko wapi? Inapatikana wapi? Tunayo hapa. Je, ni imani ya kusubiria? Mbona mmekaa kimani? Imani ya kusubiria? Je, unakaa foleni? Imani iko hapa. Ni mtu achukue imani, akae sawa sawa, anyoke vizuri, mambo yatokee. Ushindi wako ni saa hizi, sio kesho wala sio wakati mwingine, ni saa hii. Kwa hiyo ni mara moja kanisa lichukue nafasi yake kwa haraka. Ikiwa tunajua kwamba tumechelewa, tumepoteza mwelekeo, imani zimekuwa legelege, imani haziko sawa sawa, tunamtazama Yesu. Hakuna chochote cha kuniondoa katika imani kwa kuwa yuko ninayemtazama, aliye mwanzilishi wa imani yangu, nami namfuata kwa imani. Ninamwamini anaweza mambo yote kwa imani. Kuna mambo kadha wa kadha hapa yatendeke kwa imani. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo napita hapa, natembea kwa imani, naishi kwa imani, nakabiliana mambo magumu kwa imani, lakini namtazama aliyeanzisha. Hakushindwa mahali, hakufeli mahali, hakukata tamaa mahali, alisimama imara. Makwazo yalikuwa ni mengi kwake, lakini hakuna hata moja ambalo liliweza kufaulu kwake. Alikuwa imara. Na amen, amen. Na ndio kanisa leo, ndio mwili wake limejengwa katika mwamba, katika mwenyewe. Haliwezi kuwa la ajabu ajabu. Rekebisha mambo yako kwa haraka. Haleluya. Tungeinuka kama kanisa la Mungu lenye nguvu. Wingi wetu unaweza ukawa hauna maana kama watu hawa hawana imani strong. Lakini hata wakiwa wawili watatu wanao imani ya kweli, wanapindua miji, wanaangusha, wanang'oa, wanaenda, wanafanikiwa. Haijalishi wakati huu wengi ama wachache, tunataka wenye imani. Amen, amen. Dunia itapinduliwa na watu wenye imani. Haijalishi kama ni wengi ama wachache. Nasema hivi, hey, kaa mkao wa sawa katika jina la Yesu, na mikono yako juu.
Mwambie Bwana chochote unachotaka kumwambia Bwana kwa ajili ya imani hii katika jina la Yesu. Popote unapofuatilia naam, kwa njia ya channel yetu ya Jesus Mission TV, hebu shughulika na roho yako na nafsi yako, angalia maisha yako, imani yako imekaa vipi? Je, kwa mafundisho haya imani yako inaamshwa? Je, inaamshwa? Je, unaamka? Je, unaanza upya? Je, utafanya nini basi? Je, umekuwa na imani ya aina gani? Imani yako ilikuwa na msingi gani? Labda imani yako tafsiri yake namna gani? Au ulikuwa umekaa tu uelewi, upo tu unatembea tembea? Hapana, ni wakati sasa wa imani zetu zithibitike. Imani yako ithibitike, imani yako ijulike, imani yako ishikike, imani yako itazamike, imani yako isemeke, imani yako ifanye kazi, imani yako iwe hai, imani yako iwe na matendo, kwa kuwa chochote kilicho hai kinazalisha mambo, ionekane kuponya, ionekane kuokoa, ionekane wewe kuokolewa, ionekane wewe kuponywa. Imani inaponya, imani inabariki, imani inafungua, ionekane mambo kutendeka katika maisha yako. Usibaki na imani mfu. Iko imani moja yenye mamlaka inapatikana katika jina lake Yesu Kristo. Ninakukaribisha wewe ambaye bado hujaipokea neema hii ya imani katika Yesu Kristo, na ukaribisha uokoke leo, upokee neema hii na imani hii ikae kwako, na uitamani, utaona matokeo yake makubwa katika jina la Yesu. Paza sauti yako kumwambia Bwana, imani, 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 na kuangalia wewe Bwana, nifanye upya, nataka kuwa very strong now in the name of Jesus. Ungana nasi popote ulipo kwa muda mchache huu, omba. Ah. Yeah. Lord Jesus, tunakutazama wewe uliye mwanzilishi na mwenye kutimiza imani hii. Oh my God, wewe uliye hai, uthamani wa imani watokana na mwanzilishi wa imani. Nguvu ya imani yatokana na mwanzilishi wa imani, Yesu mwana wa Mungu. Hii ni imani kutoka juu, ni kipawa cha Mungu katika Yesu Kristo. Ni imani iliyo safi, salama na ya sawa. Tunakuangalia wewe Mungu uliyeleta tukuamini, uliyeleta wahubiri ili wahubiri mambo kutoka kwako, mahubiri kutoka kwako, ili tukuamini, ili imani izaliwe kwetu na tuanze kutembea katika namna yako, tuanze kutembea katika mikondo yako. Tukikuangalia wewe, hatuwezi potea, hatuwezi shindwa, hatuwezi feli njiani. Imani kuwa iwape watu kunyanyuka, imani wainue watu, imani wape nguvu, imani ilete uhai, naam, imani ilete miujiza. Huu ndio wakati sasa umefika, e Bwana, majira haya mwezi wa 11. Aha, unamtaka mtu mkamilifu ambaye anatembea katika mikondo ya uhai wako, ambaye amebeba imani ya sawa. Oh Lord Jesus. Woo! Yeah. Ah, ah. Bwana mwema, naomba kwa ajili wale ambao wamekuwa wakifuatilia sai, wanaomba pamoja nasi mahali hapa, wakiunganika toka kona mbalimbali za dunia. Neema yako ikawe kwao, neno lako limefika kwao, na ikawafanyie wokovu katika maisha yao, na ikawafanyie uponyaji katika maisha yao, na ikawafanyie uhai leo. Wale ambao bado hawajaipokea neema ya wokovu, hawajaipokea imani hii, wakaipokee sasa, maana ni kitu adimu na cha thamani sana, lakini kinapatikana kwa wale wanyenyekevu. Mungu mwema, ikiwako moyo wote wa kunyenyekea sai Bwana, kila mmoja akapokee kitu kile cha sawa, akapokea imani ile ambayo hakika si imani ya kufa, si imani ya kuangamia, si imani ya mauti, ni imani ya uhai.
Oh, yenye kumfanya hai, yenye kufufua yeye aliyekufa, yenye kumnyanyua kiroho yeye aliyezama katika mashimo. Mungu Mwenyezi akaokolewe, akaponywe, akaipokee neema, akadumu katika neema, akakae katika usalama wa kwake na akashinda ulimwengu katika jina la Yesu Mwokozi. Woo! Oh. Ah, ah, ah. Hey, hey. Mwezi wa 11, kila mmoja katika nyumba ya Bwana, katika kanisa la Mungu aliye hai, si katika dhehebu ama dini, kwa habari ya kanisa la Mungu aliye hai duniani kote. Oh Bwana, mwezi wa 11, jambo jipya kwa habari ya kuipokea na kuwa na chombo na kitu hiki cha thamani, imani yenye kushinda ulimwengu na mambo yake. Kanisa ni chombo chako chenye kushinda ulimwengu na mambo yake yote kwa ile imani. Lord Jesus, Lord Jesus, umba imani kwa upya kwa kila moyo wa unyenyekevu. Umba imani Bwana. Wanafunzi wako wakalia na wengine wakasema, tuongezee imani, tujalizie imani. Tuona mapungufu mengi Bwana, tunakutazama wewe, maana yake tunakuamini. Imani ina macho, imani inaona, imani na kutazama. Kutoka kwetu tunatazama. Lord Jesus, Lord Jesus, mwezi wa 11. Ah, my God. Yes, Lord. Katika jina la Yesu Mwokozi, na kushukuru Mungu mwema kwa hekima na maarifa yako kwa kanisa lako sasa. Asante. Mambo makubwa yanakwenda kutokea kanisa lako likitembea katika imani hii. Miujiza kupita kawaida, milima mingi ikihamishika, hakutakuwa kuna mjadala wa mlima wowote na kanisa. Hakutakuwa kuna mijadala na imani potofu zisizo sawa. Hakutakuwa na mjadala. Imani hii itameza, imani hii itafuta, imani hii itang'oa yaliyopandwa na imani zingine. Imani hii itaharibu na kufyatua kila kilichowekwa vibaya mbele ya imani hii. Kanisa likitembea katika nguvu litakanyaga na kushinda popote itakapokuwepo. Mahali mahali katika ulimwengu, kanisa la Bwana popote duniani, ukawe na nguvu.
Ukawe madhubuti, ukawe imara, sasa ukashinde ulimwengu unaokuzunguka, mtu mmoja mmoja ukashinde. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Bwana akubariki ulioko unafuatilia. Ikiwa ungependa kuipata imani hii, funika macho yako pale ulipo, popote unafuatilia, omba pamoja na maombi haya. Sema, Ee Mungu mwema, leo hii nimesikia habari za imani hii ambacho ni kipawa chako, mwanzilishi ni wewe mwenyewe. Uko hai, umeshinda. Chochote kinachoanzwa na wewe kina uhai, kina nguvu, kinashinda. Imani ina mianzo na wewe. Imani ya wokovu katika Yesu Kristo ina mianzo na wewe. Nami napenda kuipokea imani hii. Ni imani inayookoa. Mara niipokeapo inaokoa, inasamehe dhambi, inaondoa kila aina ya uovu. Nami natubu sasa, naomba unisamehe. Yaani nageuka kutoka imani zile potofu kuijia imani ya kweli iliyo katika Yesu Kristo. Ni zawadi yako Mungu kwangu mimi kupitia Yesu Kristo. Naomba unisamehe Bwana, nitakase kabisa. Ninaiamini ile kazi ya msalaba kwa damu ya Yesu Kristo, na dhambi zangu zinasameheka. Naomba unisamehe Bwana. Ninaamini hivi kwa kuwa imani hii ina nguvu ya kuondoa kila kikwazo katika maisha ya kwangu. Sasa niokoe Bwana, nami naokoka sasa. Nihamishe katika nguvu zile za giza, uniingize Bwana katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Tangu sasa nitasimama imara na kudumu imara katika imani hii, imani yenye nguvu, yenye kuondoa laana. Na hata sasa, enyi magonjwa, enyi matatizo, enyi migogoro katika maisha yangu, kwa jina lake Yesu Kristo ninakuamuru, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu. Mimi nimemwamini Yesu, ninayo imani ya ukombozi, ninayo imani ya wokovu, na sasa nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Wow. Asante, Bwana akubariki sana. Sasa popote ulipo duniani, tafuta kanisa ambalo linahubiri mambo imani hii vizuri ya wokovu. Shiriki ibada hapo na usiache wokovu. Dumu katika neema ya Bwana. Mengi makubwa utaona katika maisha kwako. Bwana akubariki sana hadi wakati mwingine tena. Shalom.